Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lil islami wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa habibi ilahina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi as-salihin al-akhyar wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani bwana wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mada yangu ya leo itazungumzia al-Isra'u wal Mi'raj, safari ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ya kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis na kutoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba. Mada hii itakuwa ni sehemu ya kwanza, na tukio hili lilitokea mnamo mwaka wa 10 baada ya kifo cha Abu Talib ami yake Mtume, na baada ya Mtume kukabidhiwa mikoba ya unabii na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa Rajab mwaka huo wa 10 baada ya kifo cha Abu Talib. Waislamu, neno Isra'u maana yake ni safari ya usiku. Sara yasiru sairan sayara, hii ni misafara ya usiku. Waarabu walikuwa na desturi ya kusafiri usiku kutokana na hali mbaya ya hewa, kutokana na jua kali kwenye jangwa la Arabu. Kwa hiyo ikawa safari zao za usiku kwa ajili ya kupata unafuu na wepesi katika mambo yao. Kwa hiyo Mtume aliondoka Maka mpaka Baitul Maqdis usiku, hii inaitwa Isra'u. Halafu kuondoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba inaitwa Al-Mi'raj. Kwa nini Al-Mi'raj? Tutakuja kuona, kwa sababu neno hili ni la kisayansi, ni la kitaalamu, tutakuja kulielezea kwa mapana na marefu hapo baadaye. Atnaa da'awati Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama fi Makkah al-Mukarrama, arada Allah subhanahu wa ta'ala an yukarrima nabiyahu Muhammadan bimu'jizatin min a'zami al-mu'jizat, ala wa hiya al-Isra'u wal Miraj. Wakati Mtume anafanya kazi ndani ya mji wa Maka, yani kwenye miaka yake 13 aliyokaa Maka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamua kumpatia zawadi kubwa sana Mtume ya safari ya kuondoka Maka mpaka Palestine, Baitul Maqdis, na kuondoka Baitul Maqdis mpaka mbingu ya saba. Safari hii kiukweli kabisa ilikuwa ni safari iliyojaa miujiza mbalimbali, utukufu, lakini pia ilionyesha ukweli kuhusu utume wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Safari hii yenye nuru, safari ya kiroho, ilikuwa na malengo mbalimbali kwa mtume na kwa jamii nzima ya Kiislamu. Lakini miongoni mwa malengo hayo ni haya mawili ambayo nayasema hivi sasa. Kwanza kabisa, albu'du adiniyu, lilikuwa ni lengo la kidini. Kivipi? Alladhi arada Allah subhanahu an yubayyinahu lilbashariya min khilali rihlati al-Isra'i wal Miraj. Lengo hili la kidini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka aliweke wazi kwa wanadamu wote ulimwengu mzima kwa safari hii ya mtume ya Isra Na Miraji, kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, ya kwamba mina anna risalata alislami hiya risalatu alkhatima, ya kwamba message ya Uislamu, ule utume wa Muhammad ndiyo utume wa mwisho, ndiyo meseji ya mwisho. Hakuna meseji nyingine itakayokuja baada ya Muhammad. Hakuna mtume atakayekuja baada ya Muhammad. Hili ndilo lengo la mtume kuondoka Maka mpaka Baitul Maqdis. Baitul Maqdis ama Palestina, mji ambao ni mji wa manabii wengi sana. Akina Isa waliishi pale, akina Yakubu waliishi pale, akina Ibrahimu waliishi pale. Kwa hiyo mtume kahama kutoka Maka mpaka pale kwa lengo la kuonyesha watu ya kwamba Uislamu ndiyo dini ya mwisho na Uislamu ndiyo uko juu ya dini zote zilizopita. Sasa na alitaka awabainishie watu ya kwamba yale matukufu yote ya Mayahudi na Manasara yamegeuka na kuwa matukufu ya Kiislamu. Mambo yao yote sasa inabidi wawarejee Waislamu wasikie wanasema vipi, na kwamba Waislamu ndiyo humatul Masjid al-Aqsa, ndiyo watakaoihami nyumba hii tukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni masra Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo kimbilio la mtume alipoelekea Mtume Muhammad kwa ajili ya kwenda kuchukua mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuona alama za Mungu ndani ya mji huo mtukufu. Hili ni lengo la kwanza la safari ya mtume kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis. Muislamu, lengo la pili ni albu'dul fikri, ni lengo la kifikra. Kivipi? Wa huwa al-ibtila'u wa tamhisu nufusi. Huu ulikuwa ni mtihani. Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anachuja imani za watu, anaangalia wepi wa kweli na ni wepi waongo. Faqad waqafa alkathiruna amama hadhihi ar-rihla, watu wengi walisimama mbele ya safari hii wakashikwa na mshangao, wakashikwa na mduao, wakastaajabu, wakasema fakaifa li Muhammadin an yaqta almasafa min Makka ila Bait al-Maqdis, Muhammad ataweza vipi kuyakata kuyamaliza haya masafa kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis ndani ya muda huu mfupi na ndani ya mwendo huu mfupi wa haraka kabisa, wakati ambao ahalu Makka, wakazi wa Makka, wanayakata haya masafa ndani ya masiku na mausiku, miezi. Vipi Muhammad yeye asafiri kwa haraka sana, halafu sisi tuchelewe kufika na tuchukue muda mrefu sana njiani? Kwa hiyo wakaona kwamba haiwezekani, swala hili ni gumu sana, huenda Muhammad anadanganya na wala hana ukweli katika yale anayoyasema. Sasa Waislamu kuwajibu wale ambao wana mawazo hasi kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikia anaposema ndani ya Suratul Isra, sura ya 17 aya ya kwanza, Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametakasika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alimpeleka mja wake. Neno abudun hapa maana yake ni mja, ni mtu ambaye ana mwili, ni mtu ambaye ana nyama, ni mtu ambaye anakula, anakunywa, anakaa, anasimama. Ni mwanadamu, sio ndoto wala sio nini. Mtume kaenda kiroho na kimwili kabisa, wala sio kindoto. Aliondoka yeye kama yeye mpaka Baitul Maqdis. Kwa hiyo ndiyo maana Qur'an inatumia neno abdun, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaianza aya hii kwa kusema subhana, kwamba katakasika Mungu. Swala hili ni gumu kueleweka, swala hili ni zito kwa watu kueleweka. Kwa hiyo katakasika Mungu kwamba hawezi akasema uongo. Ni kweli kabisa, alimpeleka Muhammad ndani ya usiku mmoja kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis. Anasema lengo la kumpeleka kwa nini? Linuriyahu min ayatina, Ili aende akaone alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mji huo ambao barakna haulahu, tulibariki maeneo yote ya karibu. Anasema innahu, hakika Mungu yeye ndiye as-samiu al-basir, anayesikia na anayeona. Muislamu mtukufu, moja kwa moja ndani ya aya hii unaona kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpeleka mtume kimwili na kiroho na wala sio kindoto, kama ambavyo zilikuja baadhi ya riwaya dhaifu zikasema ya kwamba mtume alikwenda kindoto. Na kwa bahati mbaya wapo baadhi ya Waislamu wachache wanaoamini ya kwamba mtume alikwenda kindoto na wala sio kimwili, lakini kwa aya hii hapa ni kweli kabisa mtume alikwenda kiroho na alikwenda kimwili. Sasa Dr. Usama Ali al-Khidri ambaye ni miongoni mwa wanasayansi wakubwa wa Kiislamu, huyu bwana anasema kwamba mbio ama spidi ambayo ilitumika kwa mtume na yule mnyama buraki ilikuwa ni spidi moja kubwa sana. Anasema wala amilu, na wala sina shaka, la ashuku ila alqawli bi anna sur'ata alburaqi qad balagat sur'ata dawi, ya kwamba mbio ama spidi ya yule mnyama buraki ilifikia spidi ya mwanga, kwa sababu spidi ya mwanga kisayansi ni kwamba mwanga unakimbia kilomita 300,000 kwa sekunde moja. Kwa hiyo Dr. Usama Al-Khidri anaamini ya kwamba spidi ya buraki ilikuwa ni sawa na spidi ya mwanga, kwa maana spidi ya umeme, yani sekunde moja kilomita 300,000. Au tajawazatha, ama ilipita hiyo spidi ya umeme, ala i'tibari anna kalimata alburaqi, kwa kuzingatia, kwa kuchukulia ya kwamba neno buraki mushtaqatun min albarqi, limetokana na neno umeme, wa huwa dhau, na umeme maana yake ni mwanga. Kwa hiyo Uislamu unatumia maneno ya kitaalamu, maneno ya kisayansi ndani ya kila kitu. Mnyama buraki maana yake ni mnyama anayekimbia sawa na umeme. Rawa Ibn Hisham fi siratihi. Alama Ibn Hisham, mwanachuoni huyu na mwandishi wa historia, anasema ndani ya kitabu chake cha sira ya kwamba fabadha rasulu, mtume akaondoka, wa madha Jibrilu ma'ahu, Jibrili pia akaondoka na mtume, hata ntaha bihi ila Baitul Maqdis, mpaka akafika naye kwenye Baitul Maqdis. Fawajada fihi Ibrahima, akamkuta hapo Ibrahimu, wa Musa na Musa, wa Isa na Isa, fi nafarin min al-anbiya, katika jopo la manabii watukufu. Fa ammahum rasul, mtume akawaongoza kwenye sala, fasalla bihim, akasali nao, yeye akawa ni imamu, wao akawa ni maamuma. Yote haya yanaonyesha kwamba ni kweli kabisa utume wa Muhammadi ndio utume wa mwisho na hakuna utume utakaokuja baada ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sehemu ya kwanza ya mada yangu ya Isra na Miraji inafikia hapa insha Allah. Karibu endelea kufuatilia mada ya pili ya Isra na Miraji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.